Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna topic ambayo nimeiandaa. Leo tunaenda kuangalia kwamba je, ni namna gani una uwezo wa kumtafuta mchumba au kumtafuta mpenzi na kumfanya awe interested na wewe. Ina maana umtunze, umweke na zidi kukuamini, kukubali, kukuthamini na maisha yako yote uweze kuishi naye wala msiweze kutengana. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na changamoto kubwa kwamba kila unayempata ndani ya muda mfupi anaondoka. Kila unayempata, kila unayeanzisha naye mahusiano, kila unayeanzisha naye uchumba, kila wakati amekuwa ni mtu ambaye anaacha maumivu na kovu kubwa kwenye maisha yako. Kimekuwa ni kitu ambacho kimekutengenezea mawazo ya kujihukumu, mawazo ya kujidhalilisha, mawazo ya kujiona ni mnyonge na ambaye hatokuja kumpata mpenzi ambaye atakuwa serious na ambaye ataweza kunionyesha upendo. Lakini leo nataka nikwambie kwamba sasa mchezo umegeuka. Sasa una uwezo wa kumpenda mtu akavutiwa na wewe, lakini pia ukamweka kwenye mstari wa kuzidi kumweka kwenye maisha yako. Maisha ya mahusiano hayahitaji pressure, kitu cha kwanza. Maisha ya mahusiano hayahitaji kujitoa sana zaidi ya unavyoweza. Maisha ya mahusiano hayahitaji kuumiza kichwa sana kwa mtu. Maisha ya mahusiano yanahitaji utengeneze akili yako, utengeneze ubongo wako, utulie, urelax na kuamini kwamba huyu niliyempata lazima nikubali, lazima nithamini, lazima hatochomoka kwenye maisha yangu. Watu wengi wamekuwa wakiwakosa wachumba, wakiwapoteza wachumba na hawezi wakadumu kwenye mahusiano kwa sababu wanaingia kwa pressure ya kumpoteza mtu. Wanaingia kwa pressure hivi, huyu nitamfurahisha vipi? Lakini hapa duniani huwezi ukamfurahisha mtu hata siku moja, bali tengeneza maisha ambayo atafurahia. Maisha hapa duniani huwezi ukamfanya mtu acheke, bali cheka, furahi na yeye atacheka na kufurahi. Maisha hapa duniani, ili upate upendo wa dhati, kwanza jipende kuliko kawaida, jithamini kuliko kawaida, jali muda wako, jali malengo yako, jali fikra zako, anza kuboresha maisha yako. Maisha hapa duniani ukicheza mahesabu vibaya, utajikuta unapoteza muda, unapoteza nguvu, unapoteza focus kwa mtu ambaye anachelewesha mafanikio yako. Ili umpate mpenzi sahihi kwenye maisha yako, lazima usiumize kichwa sana kwa mtu. Usihangaike sana juu ya mtu, ila tengeneza mazingira ya mvuto mkubwa ili mtu akija kwenye maisha yako asitamani kuondoka. Nikiwa na maana gani? Kama ni mtu wa furaha, kuwa ni mtu wa furaha hapa duniani. Usikasirike ovyo, usichukie ovyo, usiyachukie maisha yako, yapende maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye, ambacho kitamfanya mpenzi aje kwenye maisha yako na apende kudumu kwenye maisha yako, usiwe ni mtu ambaye ana maneno mengi, usiwe ni mtu ambaye anapenda kushikilia kile kilichopita, usiwe ni mtu ambaye anahukumu, usiwe ni mtu ambaye ana matarajio makubwa kutoka kwa huyo mtu unayempata kwenye maisha. Maisha yako muda mwingine lazima usimame wewe kama wewe, uwe tayari kuwa na mipango wewe kama wewe. Hata akija basi usimtegemee sana hata 100% kwamba anakuja kubadilisha maisha yako. Kwa nini wanawake wanakuwa wakiteseka sana kwenye mahusiano? Wanahisi kwamba nikimpata mwanaume fulani basi anakuja kubadilisha historia ya maisha yangu. Lakini nataka nikwambie, usipoweza kubadilisha historia ya maisha yako, hakuna mtu yeyote ataweza kuja kubadilisha historia ya maisha yako. Anza wewe, tengeneza maisha yako, tengeneza platform ya kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Hata atakaye kuja atanyoka kwenye mwendo ule ule na utashangaa unathaminika kila wakati. Lakini kitu cha tatu ambacho yafaa ukizingatie, usitafute heshima, tengeneza heshima kwenye maisha yako. Kuna watu wapo kwenye mahusiano, ni mwanamke au ni mwanaume, anataka aheshimike lakini hajaandaa mazingira ya heshima. Unashangaa hajiheshimu, anapenda kuchepuka ovyo, anasema maneno ya ovyo, ni mbea, sio msiri, ni mtu ambaye hajaweka mpangilio wa maisha yake. Lakini leo nataka nikwambie, ukianza kupangilia mambo yako kwenye maisha yako, kirahisi tu utafanikiwa, kirahisi tu mchumba atakuja, kirahisi tu atadumu kwako, kwa sababu hatakuwa na stress kwenye maisha. Lakini kitu kingine ambacho lazima uwe tayari kumthamini mpenzi wako, kumwamini mpenzi wako na kumjali, kumtunza mpenzi wako. Hii ni inamata kwa watu wote, au ni mwanamke au ni mwanaume. Kusema kutunza sio mpaka utoe pesa kwamba namnunulia kitu fulani, sio mpaka nitoe pesa kwa ajili ya kitu fulani, ila je, unathamini mawazo yake? Unampa uhuru mpenzi wako?
Haumbani sana mpenzi wako, sio mwenye wivu kwa mpenzi wako, unamwamini. Maisha ya kuamini sio kitu ambacho lazima uone kwa macho ndo uamini, ila ndani ya fikra zako ukianza kutengeneza maisha ya uhuru ndani yako, ina maana kila ulichokiamini ndo hicho kicho kitakachotokea. Watu wengi kwa nini mahusiano yanawasumbua? Ni kwa sababu hawana imani kwamba wapenzi wao wanawapenda, hawana imani kwamba wapenzi wao wanawajali, hawana imani wapenzi wao wanaweza kubadilika, hawana imani kwamba wapenzi wao wana uwezo wa kuvutiwa kwao. Wana pressure kwamba hivi mpenzi wangu kweli sana naona wengi nje, mpenzi wangu. Lakini asingekuwa anakupenda, ina maana asingekuchagua, asingekupenda, asingekuja kukwambia kwamba anakupenda, asingekuvuta kwenye maisha yake. Maisha ya mapenzi lazima ifikie hatua ujiamini, ujikubali na ujione wa thamani, na hicho ndo kitamfanya mpenzi wako afocus kwako, asibanduke kwako, azidi kukupenda. Na hiyo ndo njia pekee ya kukumiliki mpenzi, kumpata mpenzi na kumfanya asiondoke kabisa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Johannes John. Nawapenda sana, nataka mahusiano mtakayoyaingia, msiwe na pressure juu ya hayo mahusiano, msiwe na doubt, bali jiamini, jikubali, jithamini na jione ndo mwanamke bora kuliko wanawake wengine. Jione mwanaume bora kuliko wanaume wengine, ndo maana kakuchagua, kakuweka ndani. Anza kuboresha maisha yako, wala usiwe na pressure juu ya mpenzi wako. Nakupa uhakika yeye mwenyewe ataanza kuwa na pressure na wewe, atataka kila muda akufurahishe, atataka kila muda akufanye uvutiwe na yeye, kwa sababu umemwachia question mark kwenye akili yake. Naitwa Johannes John, nawapenda sana and see you on the next lesson.